Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya, dada yangu Dr. Tulia Ackson ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Rais wa mabunge duniani IPU, kwa namna ambavyo anafanya connection na namna ambavyo amekuwa anaihudumia na kuifikiria Mbeya kila siku katika maisha yake, kuona kwamba Mbeya inakwenda kubadilika. Leo katika jiji la Mbeya tumepata tayari shilingi milioni 990 kwa ajili ya mradi ya BOOST, kupitia mradi ya BOOST. Yaani tumepata fedha milioni 990 kupitia mradi ya BOOST ambayo itakwenda katika shule ya msingi mpya ambayo tunaenda kujenga shule mbili za msingi mpya zenye mkondo mmoja mmoja katika kata ya Tembela ambapo tumepelekewa jumla milioni 350 na laki tano, milioni 350 na 500, lakini tumepelekewa tena milioni 350 na 500 katika kata ya Iwambi kujenga shule ya msingi ya mkondo mmoja, kama ambavyo tunajenga Tembela itakuwa shule ya mkondo mmoja na huko kutakuwa shule ya mkondo mmoja. Lakini vile vile tumepelekewa fedha katika shule ya Tambukareli milioni 113 kwa ajili ya madarasa na vyoo. Lakini tumepelekewa fedha milioni 88 katika shule ya Mafanikio ambazo fedha zimeingia leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2024. Fedha zimeingia katika shule ya Tambukareli, lakini shule ya Mafanikio vile milioni 88. Lakini vile tumepeleka katika kata ya Iyunga milioni 88 katika shule mpya ya Igale ambayo tunaenda kuongeza madarasa na ujenzi wa vyoo. Kwa hiyo ukiangalia hii miradi yote ni miradi ambayo inasukumwa na Mheshimiwa mbunge, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuona na kukubaliana na mambo ambayo tunayapeleka na aweza Mheshimiwa Rais kuweza kutupatia fedha hizi ambazo kwa kweli Mbeya tunakwenda kubadilisha katika majengo, tunaenda kubadilisha shule zetu zionekane shule za mfano, zionekane shule ambazo zinaendana na hadhi ya jiji. Kwa hiyo leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2024 tumepokea jumla ya fedha milioni 990 kupitia mradi wa BOOST ambazo zitakwenda katika shule ambazo nimesema hivi punde. Lakini nimshukuru wewe Mheshimiwa Rais, nimshukuru Mheshimiwa mbunge, tulipata milioni 800 kwa ajili ya hospitali ya Igawilo kwa ajili ya jengo la dharura ambalo tumetumia milioni 400 kulijenga na ambalo sasa hivi liko katika final touch, lakini bado ujenzi wake unaendelea. Lakini vile nimshukuru Mheshimiwa Rais, tulipata milioni 200 kwa ajili ya wodi ya kina mama ambao walikuwa wanafanya upasuaji katika maradhi ya kawaida na milioni 200 kwa ajili ya wodi ya kina baba ambao walikuwa wanafanya upasuaji katika maradhi ya kawaida. Lakini na sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tumetoa fedha milioni 50 katika mapato ya ndani kuhakikisha kwamba tunaboresha theater katika hospitali yetu ya Igawilo. Kwa hiyo tulikuwa tuna theater ambayo ilikuwa ni ya maradhi ya kawaida, mtu anafanya operation, lakini kuna wodi mbili ambazo tayari zinaendelea kujengwa ambazo fedha zake tumepata kutoka serikali kuu, ambayo tupata jumla milioni 800, milioni 400 kwa ajili ya jengo la dharura na milioni 200 kwa ajili ya wodi mbili, kila wodi milioni 200 200. Na sisi kama halmashauri tumetoa fedha za ndani milioni 50 kwa ajili ya kuboresha theater ili kazi iendelee kufanyika. Lakini vile nimshukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge, tumetoa fedha mapato ya ndani milioni 150 katika shule ya msingi Iloma ambayo ipo katika kata ya Isese, na tumepita tumeona ujenzi unaendelea, kazi inaendelea. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba hata wale wasimamizi kule kazi inaendelea kufanyika na kazi inaonekana. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama halmashauri jiji la Mbeya kwa kweli tumedhamiria na tumeamua kwamba sasa tunafanya mabadiliko katika shule zetu, katika miundombinu yote ya shule. Na sisi kama halmashauri ya jiji tayari tumeshahamisha milioni 897 fedha za mapato ya ndani kuzipeleka katika miradi mbalimbali ya shule, miradi ya vyoo mbalimbali katika shule zetu. Zaidi ya shule ambazo tumepeleka fedha hizo ni shule za msingi kwenda kuziboresha katika miundombinu mbalimbali. Kwa niseme tu kwamba jiji la Mbeya tumejipanga, tuko vizuri na tunakwenda kubadilisha kabisa halmashauri ya jiji letu kuonekana kwamba jiji letu sasa linakwenda kubadilika na kuwa jiji lenye mvuto, lenye shule za hadhi kabisa. Kwa hiyo tumehamisha fedha jumla ya shilingi 897 ambazo tayari tumeshazihamisha, lakini bado zitakwenda katika shule zetu za jumla ya shule karibu tunapeleka katika shule 37 katika miradi 40. Katika miradi hiyo kuna miradi ambayo tutapeleka katika shule za msingi, kuna miradi ambayo itakwenda katika zahanati na kuna fedha ambazo zitakwenda katika kumalizia baadhi ya ofisi za kata, lakini kuna fedha ambazo tutapeleka katika machinjio ya kata Ilemi pale. Kuna malalamiko ambayo kwa amekuja tayari tumeshatenga milioni 23 kwa ajili ya kata Ilemi. Kwa hiyo tunasubiria mfumo ukiwa tayari tunapeleka hizo fedha kwa ajili ya kwenda kumalizia hiyo miradi ambaye tunakwenda kuimalizia katika shule zetu za msingi. Kwa hiyo fedha ambazo jumla tumepeleka ni milioni 897,886 ya shilingi 60. Tayari tumeshazihamisha hizi fedha Kinachongojea ni mfumo tuwe sawa sawa ili fedha ziweze kuingia kwenye akaunti ya shule hizo, na shule ambazo ningezisema, lakini kwa sababu muda ni mchache, lakini shule ziko nyingi, kuna miradi zaidi ya 40 ambayo tunapeleka jumla milioni 897 kutoka katika mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo Mbeya tunaenda kubadilika, Mbeya tunaenda kuiboresha, na tunajali sana wananchi wetu, na tunatamani kufanya kile wananchi wetu wakipate kile ambacho wanakitamani au kile ambacho wanakitumainia kutoka kwetu, na haya yote katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa sana katika jiji la Mbeya. Nishukuru sana viongozi wetu wa chama, nishukuru viongozi wangu wote wa mkoa, lakini tena niendelee kumshukuru mbunge na Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo wamekuwa wanaiangalia Mbeya, lakini niwashukuru baraza la Mheshimiwa madiwani kwa utulivu na umoja na mshikamano wetu ambao umeweza kutufanya tupate fedha hizi za miradi na sisi tuonekane kwamba tunabadilisha jiji letu kuwa katika jiji la kisasa. Asanteni sana.